Kukumbuka exactly lini itakuwa ngumu, lakini tulianza nafikiri ilikuwa mwaka 2019 kama hivi. Tulianza na usomaji wa tafsiri na ufafanuzi wa hadithi 40 za Imamu Nawawi. Tulipomaliza ile tukaja kusoma habari ya sala ambayo leo ndo tumehitimisha. Na namba ya wanafunzi kwa kawaida huwa ni kwenye 20, 30 kama hivi hapo. Kwa hiyo hao ndo wamekuwepo na inshallah leo tumehitimisha. Tunadhani sababu usomaji wa watu wazima kwamba wameelewa na yale walioelewa, kwa sababu sasa yanatoka kwenye kitabu. Kila mmoja akipata kile kitabu itamsaidia kwamba alikuwa sehemu ya kitabu kile, na yale aliyoyasahau akisoma atakuwa anayakumbuka huko.
Naam Shekhe, tukisalia hapo hapo, hebu tuelezee utaratibu wa ufundishaji ulikuwa vipi? Ulikuwa ni siku gani na ulikuwa unaanza muda gani? Tafadhali karibu.
Ni darasa ambayo inafanyika kila siku ya Jumapili, ilikuwa kuanzia saa 3 mpaka kwenye saa 4 hivi, yani darasa la muda wa saa 1. Kwa kila Jumapili ya mwisho wa wiki ilikuwa darasa ndio inakuwepo.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Issa Athumani, imamu mkuu wa msikiti wa Maamur uliopo hapa Dar es Salaam, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la maulama BAKWATA. Shekhe, hebu tuambie tu, kawaida mashekhe huwa kabla ya kufanya jambo lenu basi huwa mnafanya utafiti mkubwa sana. Hebu takufahamu sasa ni kitu gani kikusukuma mpaka kuanzisha aina hii ya ufundishaji? Tafadhali karibu.
Kiujumla ni kutoa fursa kwa wale Waislamu ambao kwa kawaida wengine hata hawajaanza kuja msikitini. Kwa hiyo ukiweka darasa msikitini inawapa tabu kidogo kuja alafu aanze kujifundishia pale. Kwa hiyo tukasema tuitoe nje ya msikiti, alafu pia iwe mazingira yake ni kama mtu yuko tu pahala anakunywa chai, anazungumza, lakini wakati huo huo anasoma. Ndio sababu ya kuileta hapa, na tunashukuru imekwenda katika sura ya namna hiyo.